Naam, siku ya leo timu ya The Royal Praise imepata nafasi ya kufanya tathmini ya ibada kubwa ya kusifu na kuabudu iliyofanyika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024 iliyokwenda kwa jina ya The Royal Praise 1 2024, na kuna maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau tofauti tofauti ambao walikuwepo wakati wa event hiyo ikifanyika, na kuna mambo machache ya kujifunza ambayo kupitia kikao kikubwa cha tathmini kimetusaidia kuweza kujua vitu gani tunaweza tukaboresha zaidi kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu zaidi kupitia huduma ya The Royal Praise. Karibu sana uweze kuangalia makala hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ezekiel Chavara, director wa The Royal Praise Tanzania. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elineema Musa.
Ndio.
Mimi binafsi nilichokiona au tulichofanikiwa kwamba ilikuwa sio event ya kurekodi tu live, lakini nimemwona Mungu pia kwamba Mungu alikuwa katikati yetu, tuliona nguvu ya Mungu. Pia niliona jinsi ibada inavyoenda tulivyokuwa hatujatarajia kwamba Bwana alikuwa pamoja na sisi, uwepo wa Mungu ulikuwa katikati yetu. Hata wale waliokuja kutusapoti tuliona Mungu akiwahudumia kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo binafsi nimefurahi kwa sababu tulimuona Mungu akiwa katikati yetu, japo tulijiandaa kwa mazoezi, tulijiandaa, lakini nguvu ya Mungu haikutupungukia kwa sababu tulinyenyekea chini ya mkono wa Mungu na baadaye Mungu alionekana katikati yetu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa tu tuliyoyaona.
Amen, amen, amen. Mtumishi, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Junior Josephat, ni mwana Royal Praise.
Okay, sawa sawa. Unaweza kutuambia kwenye ibada ya kusifu na kuabudu ya Royal Praise, kitu gani ambacho kilikufurahisha sana wakati huu tunafanya ile ibada?
Mimi kitu ambacho kilinifurahisha zaidi ni kuona zile nyimbo ambazo tumepanga kuzifanya zote tumezifanya kwa usahihi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, japo pia kulikuwa na changamoto za arrangement, ila nashukuru Mungu, nyimbo zote 8 tulizopanga kuzifanya tulizifanya katika kiwango ambacho hatukutarajia kama tutafanya hivyo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Jessica. Na katika event yetu ya Royal Praise, kwa kitu ambacho Mungu alitufanikisha zaidi ilikuwa ni respect, kwamba kuheshimiana na nidhamu. Tokea tumeanza mpaka tumefika, hakuna mtu ambaye alimchukulia mwenzake kwamba hawezi, anaweza. Maana kuna event nyingine kabisa unaona hapa kuna nini ya kuna yale ile mipaka kwamba Leti anajua wewe ndio utakayeshika mic mwanzo mpaka mwisho, lakini mwalimu alikuwa anatukochi wote hapo, umekosea, umepatia, mpaka tunafika kufanya event yetu.
Kuna yale magepu. Wow. Amen, amen, amen. That's good.
Shuhudia kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali, wengine tulikuwa tufahamiani, wengine tulikuwa tunafahamiana lakini ile kwa juu juu. Kwa hiyo hii pia imetufanya tuwe pamoja na tuzidi kushirikiana kwa pamoja.
Yes.
Kwa majina yangu naitwa Rightness Isdor, ni mwana Royal Praise Team. Kwa event ambayo tulifanya tarehe 20, kitu ambacho ninapenda sana na nilikipenda kwa hiyo siku ilikuwa ni namna ambavyo ibada iliandaliwa, namna ilivyoendeshwa. Tulipanga kwamba ifike saa 11 lakini haikufika kutokana na namna ambavyo tulimanage muda. Kwa hiyo nilipenda sana hicho kitu.
Okay.
Ndio.
Amen, ubarikiwe sana. Tupo leo kwa ajili ya kufanya tathmini ya ibada ya kusifu na kuabudu ya Royal Praise One iliyofanyika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na tunajaribu kuangalia mambo gani mazuri ambayo ulikuwa interested nayo, uliyapenda wakati ule tunafanya ile ibada. Hebu unaweza kutupaja hata jambo moja tu ambalo la msingi ambalo kwako lilikuimpress ukasema isee, hiki kitu kimefanyika vizuri sana.
Jambo la msingi ambalo linifanya kuona tumefanya kwa uzuri zaidi, tulikuwa tuna ushirikiano mmoja ambao usingeweza kufikirika kama tungefanya kwa ubora kama huu, lakini tuliona tulianza mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu aliyekata tamaa.
Mm. Shukuru Mungu kwamba timu ilikuwa na ushirikiano sana ambao mjumbe mmojawapo ameeleza, lakini cha pili ambacho nilikipenda zaidi, nilipenda namna ambavyo watu walitokea kwenye zile sare zao. Mimi nilizipenda sare, zilikuwa nzuri sana.
Na kama hujui, baadhi ya madesigner wa zile sare walitokea miongoni mwetu. Kwa hiyo tuna watu wazuri ambao wanaweza kudesign kitu kizuri kikaleta utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo nilipenda pia sare zao, lakini pia nilipenda commitment ya kila mmoja wetu. Ile commitment kwamba kila mmoja alikuwa yuko committed kuona kwamba kitu gani ambacho tulikuwa tunaenda kufanya. Kumbuka kwamba ilikuwa ni event ya kwanza, haijawahi kutokea katika eneo la Ifakara mji. Kwa hiyo it was very good event na tunamshukuru Mungu kwamba sisi tulifanyika kama lango kwa ajili ya wengine ambao wanaweza kuja kufanya event zao baadaye. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo mazuri na Mungu akubariki sana. Amen.